Safari ya maisha ya ndugu yetu anaitwa Fatuma akishare nasi. Fatuma anasema ni mshangao sana. Yaani unajua huyu ni mtu mzima, yani ni mzee. Naona ni mstaarabu sana, ana hekima sana. Kwa hiyo yani haya ambayo anayafanya kama kweli anamueleza kila kitu tunachozungumza naye meneja anakosea sana. Hata kama ni rafiki yake. Ina maana kila kitu anamueleza. Yani ina maana vitu vyangu vyote meneja atakuwa anavijua. Sielewi. Na nilizidi kuchanganyikiwa meneja aliponiambia nitafute muda wa faragha. Akiniambia nimlipe tu fadhila, yani maana amefanya mengi kwangu, afu mimi ni mtu ambaye sina shukurani. Na Fatuma anasema hayo yalinisumbua sana kichwani. Na nikajikuta nachukia ndani ya moyo. Yani huyu mzee ni mpuuzi sana. Lakini kwa sababu naye mtu ambaye sasa hivi ninaweza nikashia naye jambo. Fatuma anasema basi nilimtafuta huyu dada ambaye alinishauri usikae na mtu mwenye fedha alafu unachekacheka tu. Upeleke proposal yote ya maana, utakaa hivyo hivyo. Ukikaa na tajiri hakikisha unaenda na hoja. Na nimefanya hivyo na kweli mzee nikaona amenielewa. Sasa mambo yamebadilika tena. Niliweza kumwambia tuongee, lakini hatuwezi kuongea kwa simu. Tutafute muda tuweze kuongea. Alikubali. Na kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana akili yangu, niliweza kuhakikisha tunaonana naye iwezekanavyo haraka sana. Na ndivyo ilivyokuwa. Nilihisi nimwambie ukweli. Mambo ya kuendelea kuficha ni mambo ya kuendelea labda kulea ugonjwa. Kwa sababu mwisho wa siku meneja ataendelea kunisumbua na anataka sasa rushwa ya ngono na tayari niko kazini. Na vitu vingi anavisema nikichunguza pengine kuna ukweli, labda kweli yeye ndo anamuunganishiaga huyu mzee wasichana. Japo yeye mzee ananiambia eti hajawahi kutokea kumpenda msichana mdogo kama mimi. Yaani mimi ndo amenipenda na yuko tayari eti atakunioa. Maneno mazuri, lakini nikija upande wa pili huku yani ananivuruga kabisa. Fatuma anasema niliamua kumweka wazi huyu dada ambaye niliamini kwangu ni sahihi sana. Nilimwambia unajua kuna vitu mimi sijakueleza. Nikamwambia unajua chanzo cha mimi kuweza kukutana na huyu mzee ni story ndefu kidogo. Niliweza kumueleza jinsi ambavyo meneja aliweza kutuunganisha kwa mazingira ambayo wewe pia nimekueleza. Na Fatuma anasema basi yeye akasema kumbe meneja ndo alikutengenezea huo mchongo wa kuweza kupata hela. Nikamueleza lakini jinsi ambavyo meneja ananitumia kama mtumwa sasa. Akasema meneja anakosea. Ni bora hata angechukua hata fungu la mwanzo ile kwamba labda shukurani. Sasa mambo ya mahusiano tena yeye anataka endelee tu kula hela. Yaani wewe ndo utumike, wewe ndo uhangaike, afu yeye aendelee kula hela. Kwa hiyo anataka aendelee kula hela endelevu, yani kila siku mambo gani hayo? Naye pia aliweza kushangaa, lakini nikamwambia sasa huwezi amini ule ushauri ambao nimekwambia, nimeenda kumwambia mzee. Yale yote ambayo ulinishauri nikaenda kumwambia. Yaani meneja yote anayo mezani, yote anayajua. Basi nilivyomueleza hivyo akasema jamani, ina maana na yeye ni mzee ambaye hakai, hana kifua, hana jambo. Kwa meneja anakwambiaje? Nikamueleza meneja anachosema, nimekurupuka, mimi ni mwanamke mpumbavu, naenda kuomba hela mtaji, nashindwa kuzungumza naye vizuri, anisaidie, kwa sababu hakuna kitu yule bosi anaweza akafanya bila kuomba ushauri kutoka kwa meneja. Yote niliweza kumwambia huyu dada, na huyu dada akaniambia umefanya vyema kunishirikisha, hatuwezi kukwama, lazima tupate suluhisho katika haya ambayo yanaendelea. Fatuma anasema dada aliniambia, huyu dada akaniambia kwanza kuna watu wana tabia hizo mjini za kipuuzi sana, mimi nazichukia. Yaani yeye anaweza akawa ndio source ya kuwakutanisha, lakini hawezi kukufanya wewe unakuwa mtumwa. Ni wanaume tu wajanja wajanja wa mjini ambao wanapenda kuwatumia wasichana na kuwauza ili wao wapate faida. Akaniambia jambo la msingi unatakiwa umwambie mzee ukweli. Mwambie mzee kila kitu na umwambie umekasirishwa na hizi tabia. Na umwambie kama anakupenda kweli, ahakikishe mambo yenu yanabaki kuwa yenu. Yaani usisikie habari zako zinazungumzwa tena na meneja.
Na mwambie maneno ambayo meneja anakutisha, mwambie. Watajuana wenyewe, hata akimfukuza kazi potelea mbali. Ndivyo alivyoweza kunishauri. Akaniambia, ngoja nikwambie madhara ya kukaa kimya. Namjua meneja. Mimi nilishawahi kutoka na meneja. Dada akaniambia, namjua sana. Kwanza ni mtu wa visasi. Unaona, na kwa sababu alikuingiza hakukutumia, hiyo sio kawaida yake. Kwa hiyo atakutumia ili asikie raha tu, na atakutumia tena na tena, na ataendelea kuchukua hela hizo ambazo unazichukua kwa huyo baba, na hata kusaidia chochote. Kwa hiyo usiendelee kufuga ukimya huu. Mtafute mzee, nenda kamwambie. Tena unavyosema na mzee, onyesha umekasirishwa kwamba mambo ya faragha yanatokaje nje. Ni mapenzi gani hayo? Hapa hakuna mapenzi. Mwambie ndio maana roho yangu ina sita. Akanielekeza namna ya kuweza kupambanua hili jambo ili mwisho wa siku nikate mzizi mimi pamoja na meneja, ikiwezekana tumalizane kiivo, asiendelee kunitumikisha katika swala hili. Tuliongea mengi pamoja na dada huyu, niliona ni mazuri na ujasiri alioweza kunijengea niliona ni ushauri mzuri. Nikamwambia sawa. Nakumbuka tulivyozungumza hivyo, akaniambia mambo yatakaa vizuri, niamini mimi, kwa sababu umeniamini na kunishirikisha, kila kitu kitaenda sawa. Nikamwambia sawa, na nitaufanyia kazi na nitakupa taarifa. Kwa umri aliokuwa nao, kwa jinsi ambavyo tumeishi naye, kwa jinsi ambavyo ananishauri, naona ni mashauri mazuri. Hata wewe ukiyasikia pia yanaweza kaa na sound good. Unaona kwamba huu ni ushauri mzuri. Nami niliyachukua hayo, Fatuma anasema. Na nakumbuka nikamtumia message babu, nikamwambia na shida na wewe, na akanijibu kwa message, akaniambia niambie malaika wangu. Nikatuma tena message, nina shida na wewe, niambie naweza nikakuona wapi na muda gani. Na babu aliweza kunipigia simu na akaniambia kuna nini, mbona sio kawaida yako message zako unazotuma? Kwa sababu tayari nilishaanza kumuentertain, si unajua kama nilivyosema. Na muentertain simpi penzi, yani, lakini nakula vile vitu ananipa napenda. Ukaribu mimi na yeye naupenda, lakini kumpa mahusiano zaidi niko katika bado sijafanya maamuzi. Kwa kuna vimessage message fulani anavipataga naona vinampa raha raha vile. Sasa naona nimetuma message kavu kavu yani. Basi akaniambia ratiba ambayo tunaweza tukaonana na tukazungumza, nikamwambia sawa. Nikajiandaa, yani nimejipanga kweli kweli. Naenda kumsuta. Yani tabia mbaya. Mambo ya faragha unayatoaje nje? Nimejipanga kwa hilo. Fatuma anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Fatuma anasema basi niliweza kufanikiwa kukutana na mzee. Nimekutana na mzee, sikukutana naye kama vile ambavyo nakutana naye. Nimekutana naye nikiwa niko serious kweli. Na hata akaniambia kuna nini? Yani sio kawaida yako, kuna nini? Nikamwambia kuna vitu tu vinanisumbua akili yangu. Akaniambia ndo uniambie mimi. Malaika wangu, wala hutaki kukaa na kitu chochote kile kikakuumiza moyo, na mimi nipo. Nikamwambia sitaki kusikia maneno yako ya uongo. Akaniambia mimi na maneno ya uongo? Hafu mimi nawezaje kumdanganya malaika wangu? Nikamwambia ndo sitaki kusikia maneno ya uongo, sitaki. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Kwa hiyo kujitoa kwangu kwako na kukusikiliza kwamba niwe na company na wewe imekuwa adhabu kwangu. Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kwa nini kila kitu ambacho tunazungumza mimi na wewe ukainacho na unaenda kushare na watu wengine? Ina maana hata siku unavyojitoa na tukawa pamoja serious kabisa, ina maana kila kitu hata tukiwa kwenye faragha ya mambo ya mapenzi utaenda kusimulia wengine?
Akasema kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia mpaka mimi naonekana ni mwanamke mpumbavu. Akasema ndio unieleze, yani nieleze nikuelewe, mimi sikuelewi. Nami nikaweza kumueleza, lakini nikiwa namueleza kwa jazba kweli kweli. Kwa nini umemwambia meneja? Mimi ninakwambia mambo yangu alafu unaenda kumwambia meneja. Akaniambia meneja yupi? Nikamwambia meneja, nikataja jina lake. Nikamwambia kwani unazungumza meneja yupi? Si ni meneja. Akasema aha, yule kijana sasa nimemwambia nini? Mimi nikamwambia nimekuja na kukueleza kuhusiana na mimi kuweza kuacha kazi, labda nipate biashara. Umeenda kumwambia meneja, meneja ananitishia. Ananiambia ananifukuza kazi, meneja ananitishia mambo mengi. Nikawa nimezungumza na kuishia hapo. Akaniambia na wewe unaamini anayokuambia? Akaniambia hapana, mimi ni mtu mzima, siwezi kushia mambo hayo na kijana kama yule. Kwa nini? Kwa nini? Na yule ni mfanyakazi wangu tena wa level ya chini sana. Lakini ni mtu ambaye anaweza akaniuliza swali nami nikamjibu. Nikabaki na shangaa, nikasema wananizunguka, wananichezea akili yangu kabisa. Nikamwambia wewe ni muongo. Yaani yule meneja yale maneno ina maana ametuona sisi katika mazingira ya nguvu za giza au ametuonaje? Akati anasema wewe ndio umeweza kumueleza haya. Basi meneja akaniambia hapana, ni kijana ambaye hukuzungumzia vizuri sana. Hicho ndicho unachokijua. Na kwa mfano alinieleza kuhusiana na changamoto ambazo unapitia na akaniambia sijui unakaa mbali. Lakini mimi jicho nilishakuwa nimekuona, sio kwamba yeye ndo alikuwa amekuona. Kwa hiyo ni mimi ndio nilikuwa nataka kujua taarifa zako, sio kwamba yeye alikuwa ananiletea mimi taarifa zako. Mzee akaniambia hivyo. Na akaniambia alinipigia simu, sijui ni lini, ngoja nitaangalia ni lini, na akaniuliza yani wewe unaendeleaje? Nikamwambia unaendelea vizuri na na mpango wa kuweza kuachisha kazi, ulikuwa unapanga bajeti ya biashara uweze kufanya, na upo katika mpango wa kutafuta kitu gani unaweza kukifanya. Ndivyo alivyoniuliza, na mimi nilishare naye kwa sababu najua ni kama kakako kwa maelezo yake. Anafahamiana na familia yako na uliletwa hapo na mtu wa karibu na yeye, mambo mengi tu ameniambia kwamba nyinyi ni kama family. Na Fatuma anasema kumbe hapo ndipo nilipogundua kumbe meneja ananichezea mchezo wake mjini mjini. Kashakula hela nyingi tu, yani mimi ashanitishia sana. Kumbe anafanya mambo kiujanja ujanja kama hivi, kumbe ni huyu mzee kama ndo anasema kweli kabisa haya. Ina maana basi yani meneja alinizidi tu ujanja kwa sababu mimi ni mshamba sijui. Lakini sasa nimepata ushauri, nimeamua kufunguka, nimesema yote. Na sasa angalau unapata mwanga wa kuweza kujua ukweli. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma. Fatuma anaendelea kushare nasi, anasema na mambo mengine mengi ambayo baba aliweza kunieleza. Akaniambia mimi ni mtu mzima, chochote ninachokwambia wala sikwambii uongo, nakwambia ukweli. Na kama kuna vitu anakwambia yule meneja anakudanganya. Sijazungumza naye mazungumzo yoyote yale zaidi ya hiki ambacho mimi nimekwambia. Na basi kwa sababu umeniambia hayo, kuanzia leo achana kabisa na kazi pale. Acha kabisa kazi. Kwa sababu ni nini wanakulipa pale? Nitakupa zaidi ya hicho ambacho wanakulipa pale. Na mimi sitaki kusikia moyo wako unahuzunika. Alafu tena unahuzunika eti ni maneno ambayo mimi nimesema. Nawezaje kutoa maneno ya faraga kwa mwanamke anayempenda? Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, nami nikajikuta na tabasamu. Nikajikuta nimetua mzigo. Yaani nikaona nimetua mzigo chini kabisa, nikasema do, fadhali sasa mimi ni relax jamani. Nikamshukuru sana dada ambaye nimempelekea haya na amenishauri, na ni kweli ameleta matunda makubwa sana. Basi nakumbuka siku yetu tuliachana na alinipa fedha. Niliweza kumpigia simu dada na nikamueleza Ushauri wako umezaa matunda makubwa. Akaniambia nilikuambia hawa ni vijana wa mjini, meneja ni kijana wa mjini, yuko mjini miaka mingi, yuko posta, yuko amefanya mababa mengi tu, mjanja mjanja huyu, anawatumia wasichana kibao, sasa umemuumbua. Tukapiga stori za hivyo na nikamwambia nataka nikuone kweli, tukaonana. Nakumbuka nikampa shilingi 50,000 kama shukrani, mtu ambaye kweli ameweza kujitoa. Na nikamwambia mimi bwana naachana na kazi, babu amesema niachane na mambo ya kazi, ni focus kwenye mambo mengine, yani nipumzike tu ikiwezekana kabla hatujaweza kuanza michakato ile mingine. Nikamwambia hivyo na akaniambia hivyo ndivyo ambavyo mwanamke unatakiwa uwe, jiamini kwa kila kitu unachokifanya. Nikamwambia sawa. Basi Fatuma anasema basi toka hapo, yani toka hapo mimi nikajikuta moyo wangu unaanza kumfurahia babu. Siku za mwanzo namuona babu yule meneja ananiambia kuhusu babu, nasema mimi yani babu huyu mpaka mboni za jicho lake limeanza kuchange jamani. Nikimuona namuona babu kweli kweli. Lakini Fatuma anasema sijui fedha zimebeba kitu gani. Ndani ya fedha sijui kuna maajabu gani. Mimi eti naanza kumuona babu yani kawaida. Naanza tu kumfurahia babu, maneno yake tunajikuta naanza kumfurahia. Unajua vile anavyoniita malaika wangu. Mimi toka mke wangu amefariki sijawahi kumpenda mwanamke yote, ni wewe. Yaani siku utakaporuhusu maisha yako yawe chini yangu utakuwa umenipa furaha. Na Fatuma anasema yani mimi yani napata maneno ambayo sijui yani sielewi. Napata hela. Sina sasa hivi changamoto hizo ndogo ndogo hizo, sio hata kwa wadogo zangu, kwa nini sina? Ninavaa vizuri na bado na mipango mingi, yani sasa nimeachishwa kazi, yani najikuta sasa yani mimi napenda tu kuchati tu na babu sasa, yani nachati tu na babu hivyo, tunaongea mambo mengi na babu, nikajikuta hivyo baada tu ya kuweza kusimama kuacha kazi. Na meneja alinitumia message nzito sana. Meneja alinitumia message nzito kwelikweli, lakini sikujali. Meneja aliniambia hivi. Meneja aliniambia, si unajitia kuniharibia, mimi mtoto wa mjini. Mimi mtoto wa mjini waga siharibikiwi. Unasikia? Si unaharibu njia yangu? Halafu unajiona wewe uko salama? Tutaona. Message za vitisho alizoniandikia. Na hata nikamshirikisha dada yule, akaniambia ndio kawaida yake. Si ameona chemchemi yake iliyokuwa inatoa fedha sasa hivi imekauka, lazima apanic. Chana naye. Kweli nikaweza kuachana naye, tukazidi kuchat na babu, tukachat na babu. Na nakumbuka babu akaniambia lini uko free ambao unaweza ukanifanya mimi nikafurahi. Chatting zetu zile baada tu ya muda mfupi tu ya kuacha kazi, yani babu ananitekea, unajua. Yani mambo yanaenda vizuri, babangu anapata matibabu, tumehamia pale, ndio bado sijamleta nyumbani, lakini mambo ya kuendelea kupanga kuhusu business yanaendelea. Yani afu tena anapenda penda kuniona, tunapiga story, anaondoka, na ni muda sasa. Ndipo siku nikasema sasa jamani, angalau niweze kupata kupiga story na babu. Na huu ulikuwa ni ushauri mkubwa sana kutoka kwa yule dada. Akaniambia huyu ni kwa sababu mtu mzima na amekupenda, ana hekima. Huwezi ukawa na kijana ana maisha mazuri kama ana fedha na kusaidia na vitu viwili vitatu na ana mipango na wewe, eti ukakaa naye kama dada na kaka. Huyo kwa sababu ni mtu mzima. Ili umdatishe zaidi, ili umfanye huyu mzee akuwaze zaidi, yani muda wote akufikirie wewe, ayafanye yale ambayo hata pengine hakuyawaza kuyafanya. Basi mimi nikwambie, mpe mapenzi, yani hakikisha unakutana naye faraga. Ndivyo alivyokuwa akiniambia na akinisisitiza, nisikilize mimi, ninajua maisha, nimetangulia kuzaliwa. Utaona maajabu baada ya hicho kitendo. Ndivyo alivyoweza kunishauri. Na Fatuma anasema basi zile chatting chatting zile na nini, babu akaniambia lini unakuwa uko free na nini. Nikamwambia siku ambayo naweza nikawa niko free, na akaniambia natamani tutoke twende sehemu ya mbali sana. Nikamwambia mimi nakusikiliza wewe, yani kwa sasa hivi mimi natoa ushirikiano, alafu Kwenye ufahamu wangu ile kumuona kama babu, kuona aibu kukutana naye kama mwanzo, kwamba watu watanionaje mimi niko na babu kama huyu, haipo tena. Yaani namfurahia babu. Sijui nampenda, nimeanza kumpenda sielewi. Kwa sababu yani kwa uzee aliokuwa nao, yani nikisema nampenda watu wanaweza nishangaa mimi. Wakasema huyu anapenda hela, sijui. Lakini tu najikuta namfurahia babu. Na Fatuma anasema basi siku hiyo ilifika na nikaweza kumwaga vizuri kabisa mamangu. Nikamwambia mama, na hivi unajua tena msichana ukosi jambo lolote la kusema. Na nikaenda kukutana na babu ambaye alisema tutaenda nje kabisa ya mji, na ndivyo ilivyokuwa. Na Fatuma anasema kwa mara ya kwanza mimi pamoja na babu tunafungua ukurasa mpya wa ulimwengu wa mapenzi sasa. Na babu aliniambia nimengoja siku hii kwa muda mrefu, nimekuwa na furaha nayo na shauku nayo sana. Asante kwa kuniheshimu, asante kwa kuniamini pia. Mimi ni mwanaume sahihi, hautajuta kuwa na mimi na kufanya maamuzi haya mazito kwangu. Maneno mazuri babu aliniambia. Akaniambia kuanzia sasa wewe si mtu tu, wewe ni mke wangu, na nahakikisha utaishi maisha ya furaha. Haya yote babu aliniambia, nikafurahi sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fatuma. Nini baada ya hapa kitatokea? Baada ya Fatuma kumchenga babu, lakini mwisho wa siku mwenyewe kwa wepesi akaamua kuachia. Nini kitatokea na kwa nini nataka kutueleza haya? Karibu kesho tuendelee na mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Fatuma.